Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema kwa mtu anayetaka mkewe azae mtoto wa kiume. Yani unaye mke mashallah, alhamdulillah, lakini ungependa mimba mara hii bana, nipate hata katoto wa kiume, yani vitu vya namna hiyo. Sasa unachotakiwa kukifanya msubirie nyakati zile za usiku, mkeo akiwa amelala zake usingizi, kajichokea zake mwenyewe, kwa anakoroma, pengine kama anakoroma haya, kama hakoromi alimradi tu yupo usingizini. Utakachokifanya ni kuchukua kitanga chako cha mkono hiki, halafu kipapase eneo la kitovu chake hapa. Kitovu chake unashuka chini kidogo, unapanda na nini, yaani unapapasa, usitumie nguvu, usijui na nini, hapana. Lakini tena wakati huo akiwa yeye mwenyewe hajui kama wewe unampapasa kwa sababu ya usingizi alionogewa nao, mashallah. Lakini wakati ukiwa unampapasa utakuwa unasema maneno haya yafuatayo. Ijalie kwamba wakati huo mkeo ndo umeshahisi sasa amenasa ujauzito, labda na wiki ya kwanza, wiki ya pili au mwezi hivyo yani. Mpapase huku ukisema maneno hayo, unasema Allahumma in kunta khalaqta khalqan fi batni hadhihi almar'a fakawwinuhu dhakara liusammihi Muhammadan au Ahmadan bihaqi Muhammad habibika wa nabiyika wa rasulika sallallahu alayhi wasallam innaka ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Inshallah. Hivyo tu maneno tu hayo tu una hivyo yani. Wallahi utakuja kuniambia hii ni mujarabu sana sana sana. Mtoto utapata wa kiume vile vile ulivyotarajia kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah nikuache kwa siku hii ya leo, lakini kwambie Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu tuna utaratibu wa kufanya dua kuwaombea watu wa aina mbalimbali, wa rika mbalimbali, kwa shida za aina mbalimbali. Nikualike na wewe sasa hapo ulipo kwa shida zako, mitihani yako, mazonge yako, mabalaa yako, njoo tuweze kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu kwa pamoja na kumwambia Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hayo yanayokusonga katika maisha yako kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tunatibia kwa tiba za hii za mimea na za kisuna kwa idhini yake azza wa jalla. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.